Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niseme shalom shalom na heri na hongera ya kuweza kuhitimisha mwisho wa mwaka. Biblia inazungumza kwa habari ya mwisho wa jambo, na kwenye Hagai 2:9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba. Kama kuna utukufu wa mwisho wa nyumba, basi kuna utukufu wa mwisho wa mwaka. Naamini utukufu wa mwisho wa mwaka utakutana nao na utakuhusu katika jina la Yesu. Lakini pia kwenye Mhubiri anasema heri mwisho wa jambo. Kama kuna heri kwenye mwisho wa jambo, naamini pia kuna heri kwenye mwisho wa mwaka. Tuko kwenye mwisho wa mwaka na tuko kwenye maombi ya muhimu sana kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kipekee duniani ambayo ni tarehe 31. Hii ni siku ambayo ni siku moja tu, lakini maandalizi na maandalizi yake kwa ya kiroho na ya kimwili ni ya kipekee mno, kwa sababu ni ibada pekee ambayo haiwezi ikajirudia na haitakajirudia tena kwenye maisha yetu. Tarehe 31 ambayo ndio siku ya kipekee ninayozungumzia, tarehe 31 ambayo ndio siku ambayo imechukua maandalizi yetu ya kiroho na ya kimwili, ni siku ambayo ni daraja, kwa maana ya kwamba ni siku ya kuvuka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Sasa nataka nikumbushe jambo moja muhimu sana kwa watu ambao wanatufuatilia na wanaipenda huduma hii. Nataka niseme kwamba swala la kubadilisha mwaka ni swala la kiroho. Katika kubadilisha mwaka, naomba uwe makini na vitu viwili vikuu. Number one, mahali unapopokelea mwaka, mahali unapopokelea mwaka. Number two, jinsi, the way, how, jinsi unavyopokea mwaka kuna mata mno. So katika kuvuka mwaka au kwenye kubadilisha mwaka, kuwa makini na vitu viwili: wapi, mahali unapopokelea mwaka. Two, jinsi, how, jinsi unavyopokea mwaka kutaamua mwaka wako uwe namna gani. So mahali unapopokelea mwaka na jinsi unavyopokea mwaka kuta affect mwaka wako mzima, either positively ama negatively, kutegemeana na wapi na ni jinsi gani unapopokelea mwaka. Kwa hiyo kwenye swala la kuvuka mwaka, jiulize mambo mawili: where na how. Where, wapi, how, jinsi gani utapokea mwaka kuna amua sana sana mwaka wako uwe namna gani. So matunda ya mwaka na mwaka uwe namna gani mwaka mpya ujao kutaamuliwa sana na where, wapi unapokelea mwaka, how, ni jinsi gani ya kupokelea mwaka. Usiku wa tarehe 31 ni usiku wa msingi, ni usiku wa muhimu mno, kwa sababu ni ufunguo unaofunga na kufungua mwaka mwingine. Tarehe 31 ya Disemba ni ufunguo wa kufunga na kufungua mwaka. Kwa hiyo uwe makini sana na jinsi unavyopokea mwaka na wapi unapopokelea mwaka. Watu wa Mungu na mtu wa Mungu ambao unanifuatilia na unanisikiliza, tumekuandalia ibada ya kiroho ya tarehe 31, ibada ya kipekee mno. Ibada hii itafanyika katika madhabahu ya Mungu Mbingu Duniani. Na kumbuka nimesema mahali unapopokelea mwaka pataamua mwaka uwe namna gani. So kama unapokelea mwaka kwenye madhabahu ya Mbingu Duniani, lazima mwaka ujao huo mwaka uwe heaven on earth. Ni lazima huo mwaka uwe mbingu hapa hapa duniani. Chochote utakachokifanya kitakuwa ni mbingu hapa hapa duniani. Maanake kama mbinguni hakuna magonjwa, usitegemee kuona magonjwa kwako. Kama mbinguni hakuna madeni, usitegemee kuona madeni kwako. Kama mbinguni hakuna kuwezwa, usitegemee kuwezwa hapa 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 duniani. Shetani aliwahi kutaka kuleta vurugu Lucifer kipindi kile akiwa mbinguni. Biblia inasema malaika walipigana na wala adui ya kushinda wala mahali pake hapakuonekana tena. So mbingu duniani maana yake ni stress free life. Mbingu duniani maana yake ni maisha ya ushindi. Mbingu duniani maana yake ni maisha ambayo adui mahali paka hapawezi pakaonekana tena. So tarehe 31 mwezi wa 12 tutapokelea mwaka katika hekalu la Mbingu Duniani, katika madhabahu ya Mbingu Duniani hapa Ngulelo, Arusha. Nini cha kufanya? Ibada yetu itaanza saa 2 kamili. Saa 2 kamili maana yake ni saa 2 kamili, na tumejiandaa.
Hatujajiandaa tu kiroho, lakini pia tumejiandaa kimwili. Kwa wale watu ambao walikuwepo hata mwaka uliopita na ule mwaka mwingine katika ibada ya kuvuka mwaka, cha kwanza kabisa nataka nikuhakikishie ulinzi. Ulinzi wetu sio wa askari jamii, mbali na kwamba malaika wanatulinda, mbali na kwamba tuna jeshi la mbingu hapa hapa duniani, lakini pia usalama. Ninakuhakikishia usalama kutoka jeshi la polisi na kuhakikishia usalama wa kiroho na wa kimwili. Kwa hiyo hii ni siku ambayo huwa tunawekeza zaidi kwenye security, kwenye kila kona na kwenye kila eneo. Kwa hiyo watu wenye magari, naomba uwe na uhakika ni sehemu salama itakuwa siku hiyo. Watu wenye pikipiki, nataka nikukumbushe ni sehemu salama. Watu watakao kuja na usafiri wa pamoja, public transport, watu watakao kuja kwa miguu, nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kiroho na usalama wa kimwili utakuwepo. Kwa nini tarehe 31 nimejitokeza tena kukukumbusha kwa habari ya tarehe 31? Huu ni mkesha ambao ni wa muhimu mno mno mno, kwa sababu tutajifunza namna ya kuvuka mwaka kiroho, lakini tutajifunza namna ya kumaliza mwaka kiroho, na tutajifunza namna ya kupokea mwaka kiroho. Lakini zaidi sana tutamwabudu Mungu, zaidi sana tutamsifu Mungu, lakini zaidi kuliko tutapokea unabii wa mwaka. Masikio yetu yatakuwa sikivu ya kiroho, yatakuwa attention, yata concentrate spiritually kwa ajili ya kupokea neno la mwaka. Neno la mwaka sio slogan, neno la mwaka sio fashion, neno la mwaka sio mtindo, neno la mwaka sio maonyesho. Neno la mwaka ni dira ya mwaka. Neno la mwaka ni kiapo cha mwaka. Neno la mwaka ni mwongozo mzima mwaka. Neno la mwaka ni neno la msimu litakaloamua mwaka wetu uwe namna gani. So tarehe 31 mwezi wa 12, si tu kwamba tutapokea mwaka, si tu kwamba tutafunga mwaka, lakini zaidi sana tutapokea unabii wa mwaka, tutapokea kiapo cha mwaka, tutapokea neno la msimu kwa ajili ya sisi kutembea katika neno hilo. Kumbuka kwenye kila msimu huwa Mungu ana ajenda mpya. Kwenye kila msimu huwa Mungu ana utaratibu mpya. Na Mungu anafunua msimu wake, anafunua mapenzi yake, anafunua ajenda zake kupitia neno la kinabii. So tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ni siku ya Jumamosi. Sisi tunaendelea kujipanga, tumejipanga na tunaendelea kujipanga kwa maana ya mazingira, kwa maana ya kiroho pia, kwa sababu ni tukio la kiroho la kushift season, la kuhama kutoka kwenye msimu mmoja kwenda kwenye msimu mwingine, na kila msimu huwa una mwongozo wake. Na kukumbusha tena mtu wa Arusha na mikoa ya jirani, tarehe 31 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi usiku saa 2 kamili, hakikisha umeshafika katika hekalu la Mbingu Duniani. Mungu amekuwa akitenda mno, na kwa wale waliokuwepo mwaka jana tarehe 31 Disemba mwaka jana, unaweza ukaona jinsi ambavyo tulipokea mwaka kiutukufu sana. Lakini nataka nikukumbushe utukufu wa mwaka huu uweze ukaulinganisha na utukufu wa mwaka jana. Jinsi unavyoona watu hapa kwenye hii video wakipokea mwaka wa 2022, hiki unachokiona hapo ni ibada ya tarehe 31 mwezi wa 12. Tulikuwa na ibada hii mwaka jana Disemba, na tulipokea mwaka kwa kishindo, na hakika jinsi tulivyopokea mwaka kumeaffect positively, kumeufanya mwaka wetu uwe na utukufu sana. Ndio maana shuhuda zote ambazo tumepokea mwaka huu zinalandana na kila ambacho Mungu alitamka katika kuingia mwaka mpya. Sasa kama mwaka jana tulikuwa na utukufu wa namna hii, mwaka huu ni zaidi, kwa sababu mwaka huu tumekuwa na program tofauti. Mwaka huu watu wamekuwa wakienda mlimani, watu wamekuwa wakikusanyika milimani, kabila na taifa mbalimbali, watu wamekuwa wakitoka mikoani wametutembelea kwenye prayer program ambayo kwenye programu yetu ya mlimani. Wamemwona Bwana, mamia ya watu wamekusanyika mlimani hapa Imani, mamia ya watu na maelfu ya watu tumekuwa tukikusanyika kila wiki kusifu, kuabudu. Kwa hiyo nina uhakika utukufu wa mwaka huu hakika Bwana ametuwekea akiba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 11 nafikiri mstari wa 40 41, anasema kuna vitu ametuwekea akiba, amereserve Kwa ajili ya mwaka huu. Kwa hiyo ninaamini kishindo cha tarehe 31 Disemba 22 hakiwezi kikafanana hata kidogo na tarehe 31 Disemba ya mwaka jana 21. Kwa hiyo mwaka huu na kuhakikishia utukufu zaidi, na kuhakikishia nguvu zaidi, na kuhakikishia neema zaidi, na kuhakikishia mapokezi tofauti kabisa ya mwaka na unabii wa mwaka. Karibu tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya Jumamosi, saa 2 kamili usiku. Usifike saa 2, maana yake fika kabla ya saa 2 usiku, kwa sababu saa 2 kamili usiku tutaanza worship, tutaanza praise, tutaanza declaration, tutaanza unabii, kutabiri na kusema kwa habari ya mwaka wetu. Alafu ibada hiyo ikianza saa 2, siwezi nikasema mwisho wake, kwa sababu tutakapopokea ule mwaka saa 6 kamili tutaendeleza kitu fulani, tutakuwa na ufunuo wa kipekee, tutakuwa na mambo mazuri. Nafikiri inaweza ikaenda mpaka hapo baadaye. Kwa hiyo usiwaze tunarudi nyumbani saa ngapi, lakini niseme tu ibada itaanza saa 2 mpaka huko baadaye, mpaka huko baadaye. Karibu mtu wa Mungu, karibu mtu wa Mungu, tarehe 31 mwezi huu wa 12 ni Jumamosi saa 2 kamili usiku tutaanza ibada kubwa kabisa Arusha ya kubadilisha mwaka, ya kushift season, ya kuhama kwenye msimu wa 22 kwenda kwenye 23. Tutasifu, tutaabudu na tutafunga mwaka kiroho na tutapokea mwaka kiroho. Then tutapokea unabii wa mwaka, tutapokea neno ambalo litacommand, litaamua mwaka wetu uwe namna gani, kwa sababu unabii wa mwaka unatuamulia, unaamua mwaka uwe namna gani. Kumbuka vitu viwili kwenye ibada ya kuvuka mwaka, kwenye ibada ya kumaliza mwaka: where, how. Where, mahali unapokelea mwaka; how, jinsi unapokelea mwaka kutaamua mwaka wako mzima ujao uwe namna gani. Tutapokelea mwaka katika madhabahu ya mbingu duniani, ili mwaka wetu uwe mbingu hapa hapa duniani, ili mwaka wetu ujae yale ambayo yanapatikana mbinguni ndio yatakayopatikana kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuzidishe. Tuonane, see you tarehe 31 mwezi wa 12 saa 2 kamili, Ngulelo, Arusha, Tanzania, ndani ya hekalu na madhabahu ya mbingu duniani. God bless you and meet you there.